Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Dhalika lianna al-asla, hilo ni kutokana kwamba asili waliyaqina na uyakini huwa bakau Shaaban, ni kubakia Shaaban, ndiyo asili. Sisi tumeelewana. Wa khurujuhu shakkun, na kutoka kwake mwezi wa Shaabani kwamba hatukuona, lakini sasa umeondoka Shaabani, imeingia Ramadhani, hilo ni kitu kinachotiliwa mashaka. Ikawa kule kutoka kwake ile Shaabani ni katika ile siku unaotiliwa mashaka. Wala yusaru min alyaqini illa ila mithlihi, wala hakutazingatiwa kwamba ni yakini, kwamba yakini kabisa kwamba pamoja na kuwa kuna mawingu lakini Ramadhani kesho. La, hatuwezi tukakipeleka kitu hivyo. Yakini umeipata wapi? Sababu yakini haiondoshi isipokuwa inaondoshwa na yakini. Sasa hatuwezi kwenye shaka tukaondosha yakini. Sisi tumeelewana? Lazima kwamba haitakuwepo wala hakutafanywa kule kuwa minal yakini kuwa ni yakini illa ila mithlihi, isipokuwa itakapokuja yakini mfano wake, kwamba mwezi hatukuuona, kesho tunasema 30, tunakamilisha 30. Ndivyo sheria inavyosema. Hatuwezi tukaiondoa yakini kwa shaka. Hata kwenye swala tunaona vitu kama hivi vipo. Shaka yako ndio iondosha yakini. Yakini kwamba Shaabani imebakia kwa sababu mwezi hatukuona, ima hakuna mawingu kabisa ama kumetanda mawingu, tunasema mwezi haukuonekana kwa sababu yote. Leo ni yaumu shak, siku natuliwa mashaka. Sisi kesho, leo ni 30, kesho tunaamka na kula kama ni Shaabani, kesho kutwa tunafunga. Lazima ije yakini iondoshe kile kilichokuwa yakini, lakini sio shaka kuondosha yakini. Siku ambayo inatiliwa shaka alafu ona ikawa yakini kwamba kesho ni 20, leo 29, kesho Ramadhani, la. Kwa hivyo hayo ni maelekezo ya wanachuoni. Ama shukuku wal ihtimalat, ama mashaka yale na vitu vinavyopelekea pengine kuna uwezekano, inawezekano, wanasema fala tuqaddamu ala al-yaqin, siku zote shaka haiwezi ikatangulizwa kwenye yakini. Sisi tumeelewana? Bali yakini inaweza ikatangulizwa kwenye shaka. Sisi tumeelewana mashaka? Naam. Sasa tusifanye maskhara katika masala haya. Kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani, lazima twende kwa mujibu na mfumo tuliowekewa wa kisheria yetu ya dini ya Kiislamu. Namba 5, arru'yatu hiya almustanadu ash-shar'i fi ahkami as-siyami wal-iftar. Kuonekana kwa mwezi ndilo jambo linalokuwa ni lenye kutegemezwa kwa mujibu wa sheria katika hukumu ya kufunga ama kufungua. Kuonekana kwa mwezi hiya almustanadu ash-shar'i, ni jambo linalotegemeana ama lililoegemezwa kwa mujibu wa sheria fi ahkami siyami wal iftar, katika hukumu ile inayopelekea watu kufunga au kula. Wa annahu la ibrata bil hisab, kwa hakika jambo hili hakuna zingatio wala hakuzingatiwi mujarradi wa hisabu, kwamba unapiga hesabu zako namna ilivyo kesho Ramadhani au namna ilivyo kesho Shawwal, la. Wala yasihu al-i'timadu alayhi bihali min al-ahwal, wala haisii kutegemea hisabu juu ya swala la mwezi kuandama kutokuandama kwa hali yoyote katika miongoni mwa hali.
Yani mtu kutumia kalenda, mtu kaandaa kalenda kwamba hivi ndivyo ilivyo, sababu hii lazima, yani hivi ilivyoandikwa kalenda ndio hivyo hivyo. La, lazima mwezi uandame, utazamwe. Haukuonekana, tumefanya juhudi, basi tunasema leo tumeshaingia 30, kesho kama ni kula tunakula Shaaban, kesho kutwa Ramadhani. Hiyo tumekwenda kwa msingi huo, tusiende kwa mambo ya hisabu. Unapiga mahesabu yako ya kalenda zako, anasema hivyo. Mimi nilipata kumsikia bwana mmoja anatuambia, ile kalenda ile ndio tunaitumia Irani ile ndio yenyewe ile. Maana ile ukiona 29 basi 29 umeandama. Ukiona 30 basi hivi vitu havipo. Lazima tutazame mwezi. Allahumma hatukuona kwa sababu kweupe mwezi hatukuona, au kuna mawingu yametanda, ima kuna moshi umetanda, tunasema kwa hali hii bwana tunakamilisha leo 30, kesho hatufungi, kesho kutwa ndio Ramadhani. Tumekwenda kwa kutegemea sheria na hukumu za kisheria katika kufunga na kufungua. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam, wala raiba, wala hakuna shaka yoyote, annahu, ya kwamba hali ilivyo hili jambo hili tunalozungumzwa, lazima mwezi uthibiti kwa kuonekana, kama hakuonekana tukamilishe 30. Thabata bisunnati sahiha wa athari sahaba, hili limethibiti kwa mujibu wa sunna ya maelekezo ya Mtume zilizokuwa sahihi, na kadhalika na athari za maswahaba miongoni mwa kauli zao walizozisema, annahu la yajuzu li'timadu ala hisabi nujum, haifai kutegemea watu hisabu ya nyota. Ni kwa sababu sisi hatuna nyenzo za kutazamia mwezi, yani za kutafuta kwamba labda mwezi upo lakini hatuoni, labda tupate tuzumu ule pale mwezi umeonekana. Sasa kama hayo hayapo, basi tutakwenda kwa mujibu wa vile jinsi tulivyo, na wala hatutakuwa na lawama, kwa sababu ikhtilafu ipo baina ya wanawachuoni namna ya kuingia kwa mwezi na kutoka kwake katika masala yote. Ila sisi sasa hivi katika maeneo yetu tunategemea Ramadhani tu, Ramadhani, Dhulhijja, vitu kama hivyo. Tukitoka hapo hatutegemei tena sisi. Mtihani mkubwa sana. Hasa huku kwetu hatuna kabisa masuala ya kutazama mwezi. Zetu mashallah visiwani ndo tunapata majibu yote huko. Mwingine ukilala bwana wapiga simu ala tuambie na huko leo umeandaa moja, huko hatuna habari hizo. Sasa tunakwenda ile katika mazingira ambayo kwa mujibu wa sheria sio kitu kizuri. Kwa anasema Sheikh al-Islam, swala hili la kuthibiti mwezi, tukuona kwa mwezi hakuonekana tukamilishe 30, thabata bi sunnati sahiha, limethibiti kwa mujibu wa sunna zilizokuwa sahihi. Maana yake maelekezo yaliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama wa athari sahaba, au maneno na akwali za maswahaba. Annahu, anasema kwa sababu hali ilivyo, la yajuzu li'timadu ala hisabi nujumi, haifai watu kutegemea hisabu ya nyota, bali tunatakiwa tutazame mwezi. Walimu'tamidu alaihi, na mwenye kutegemea mambo ya hisabu ya nyota, kama annahu dhalun, ni kana kwamba yeye ni mtu aliyepotea, fi shariati, katika sheria, tena mubtadi'u fi din, amezusha katika dini, kwamba kujua mwezi kutegemea nyota, huyo ni mtu aliyepotea na amezusha jambo katika dini. Fahuwa mukhti'u fil aqli, kwa mujibu wa akili, yanayokubaliana na akili, huyo amekosea, ni mwenye kukosea, kwa sababu wa ilmi alhisabu, na pia atakuwa amekosea kutokana na elimu yake ya hisabu ya kutumia nyota. Fa inna ulama alhay'a Yaarifuna anna ru'ya, kwa sababu wanawachuoni wakubwa wanafahamu kwamba kuonekana, anna ru'ya, kule kuona au kutazama mwezi, la tandhabitu bi amri hisabi, hakuna mafungamano yote katika masala au mambo ya hisabu. Fa innaha takhtalifu biikhtilafi irtifai almakan, kwa sababu hakika hali ilivyo swala la kuona mwezi kunatofautiana kwa sababu ya kutofautiana mwinuko wa mahala. Kuna sehemu nyingine zikiwa juu mwezi ndio unaonekana haraka, na wale waliokuwa chini inakuwa mtihani kuona mwezi. Ndio anasema fa innaha, hakika kuona mwezi, arruya, kule kuutazama mwezi na kuona, takhtalifu biikhtilafi irtifai almakani, unatofautiana kwa tofauti ya kuinuka sehemu nyingine kuwa juu, wa inkhifadhi, na kadhalika baadhi ya sehemu kuwa ziko chini. Sasa mwingine unapokuwa chini unasemekana kwamba kuona mwezi nakuwa ni mtihani. Sisi tumeelewana eh? Sasa usitegemee wanasema hisabu za nyota, hilo ni jambo ambalo halipo katika kutazama mwezi kuandama ama kutokuandama. Wa ghairi dhalika, na mengineyo sio kuwa hayo. Lazima mwezi tuutazame kwa kuona, na kama macho yetu pengine yana matatizo tutumie almarasidi ama hiyo alalat allati tukabbiru almariyat, ambazo zinakuza ama zinazumu ule mwezi. Pengine ukitazama unaona mwezi upo, lakini hatuwezi kuona, hasa wale watu waliokuwa maeneo ya chini bondeni, ni mtihani kwao. Tumeelewana vizuri mashekhe? Naam. Khilafu ulama, khilafu za wanawachuoni katika masala haya ya kuandama kwa mwezi kuonekana ama kuto kuonekana. Sema ikhtalafa alulama fi hukmi siyami lailatu 30 min Sha'ban, wametofautiana wanawachuoni kuhusiana na hukumu ya kufunga pale mwezi ambapo hakuonekana ule usiku wa 30 ya Shaaban, idha hala duna mandhari alhilali ghaimun, pale itakapokuwepo kabla ya kutazama ule mwezi na kuona wingu au qatarun au tuseme vumbi lile. Tumesema qatarun maana yake ni ghubarun laisa fihi sawad, ni lile vumbi ambalo halina weusi lakini ni vumbi. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo ambayo yatapelekea mwezi usionekane kama vile moshi na kadhalika. Fadhahaba al-Imamu Ahmad fi al-mashhuri anhu ila wujubi siyam. Ama Imamu Ahmad na wengineo wao wameliendea hilo kwamba ila ujubi asiyam, wajibu wa kufunga. Sawa. Kwa mfano mwezi ndio hatukuona kwa sababu kuna vumbi, kuna nini, basi sisi tukiamka tunasema leo 29, kesho tunafunga Ramadhani. Sawa. Qala fil insaf wa huwa almadhhabu inda alashab, na haya kadhalika ni madhhabu inda alashabi wa nasaruhu, na wao wakaitetea kauli yao hiyo, wasannafu fihi at-tasanif, na wakatunga vitabu mbalimbali, waraddu hujaj almukhalifi, na wakairudi hoja za wale wenye kukhalifu hilo. Wa nususu Ahmad tadullu alaihi, na nasi na maelezo ya Imamu Ahmad yanafahamisha hilo. Wa huwa min almufradat, nao ni miongoni mwa maelezo yake ambayo aliyoyasema katika maelezo au vitabu vyake kuhusiana na masala haya. Wastadallu, na wametoa dalili bima fil Bukhari, kwa yale yaliyopatikana katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, min hadithi Ibn Umar, kwa hadithi ya Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala idha ra'aytumuhu fasumu, pale mtakapoona mwezi umethibiti na umeonekana fungeni. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na pale mtakapoona mwezi umeandama umethibiti fungueni. Fa in humma alaykum, na kama kutatanda juu yenu mawingu ama mkazuiliwa na kitu chochote msiuone mwezi, faqduru lahu, basi ukadirieni mwezi huo. Fassaru, wao wakatafsiri neno faqduru lahu ay dhayiqu ala Shaaban, kwa maana iwekeni, jalieni kuwa ni Shaabani ile, faj'aluhu 29 yawman, kwa hiyo jalieni hata ile siku ambayo mawingu yametanda, basi ni mwezi 29, moja kwa moja kesho tunafunga. Hiyo ndio kauli ya Imam Ahmad na wengineo. Neno faqduru lahu wao wametafsiri kwamba ijalieni kwamba ule Shaabani, kwamba hamkuona mwezi, basi ijalieni ni mwezi 29, kesho muamke kwa funga. Kwa hiyo Imam Ahmad rahimahullah yeye ametegemea hadithi hii hiyo hiyo ambayo sisi tumeelezea, yeye kaileta vingine. Ndio raha ya wanawachuoni hao. Sawa? Wengine wamesema faqduru lahu faqaddiru au qaddiru, yeye asema hapana, neno faqduru hii maana yake inatufahamisha kwamba tuijalie ndio Shaabani hiyo 29, hatuna njia nyingine. Asema fajaluhu 29 yawman, kwa maana ijalieni hiyo ni siku mwezi 29 Shaabani, kesho muamke na funga. Sisi tumeelewana mashekhe? Siumbe sana, tutakwenda pata matokeo tu huko mbele inshallah. Lakini maimamu watatu wameliendea hilo ila adami mashru'iyati siyami dhalika liyawm, kutokusihi kisheria kufunga siku hiyo. Sawa. Wa itibaruhu huwa yaumu shakku, na wao wamelizingatia hilo kwamba ni siku inayotiliwa mashaka, almanhi anhu, iliyokatazwa tusifunge, bima rawahu Abu Daud, wa hadithi aliyopokea Abu Daud wa Tirmidhi min hadithi Ammar, ile hadithi tuliyomaliza juzi. Qala, amesema man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayefunga siku inayotiliwa mashaka, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Huyo moja kwa moja anasema Ammar ibn Yasir amemuasi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa riwaya an al-Imam Ahmad, na hii pia ni riwaya aliyoisimulia Imam Ahmad. Qala fil Mughni wa an Ahmad la yajibu siyamu. Unaona hapo sasa, kule alisema alafu baadaye akaja hapa. Ndo tunapata sasa katika fani ya hadithi kwamba kuna kauli ambayo iliyotangulia alafu ikaja nyingine nyuma, au inakuja hukumu hii inafuta hukumu iliyo. Kwa riwaya Imam Ahmad katika Al-Mughni bin Qudama, wa an Ahmad la yajibu siyamu, si wajibu kufunga siku hiyo, wala yujzi'uhu an Ramadhana in sama, wala haitajuzu na kufaa kuijalia kwamba funga hiyo inayofungwa Ramadhani. Wa huwa qawlu aktharu ahli al-ilm, na hii ni kauli ya wengi ya watu wa ilmu, kwamba Imamu Ahmad amesema wala yujzi'uhu an Ramadhana in sama, wala haitajuzu na kufaa kwake kuwa hiyo ni Ramadhani insamahu, pale atakapofunga. Kule Imam Ahmad amesema ni wajibu, hapa anasema hapana, kulingana na namna baadaye alipokuja kuliangalia akaona hapana. Wa huwa kaulu aktharu ahli alilmi, na hiyo ni kauli ya wengi ya watu waliopewa ilmu. Qala Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam amesema adamu siyamihi huwa madhhabu Ahmad al-mansus alayhi. Naona hapo kutokufunga ile baada ya kuwa 29 kuonekana kwa sababu ya mawingu au kwa sababu ya vumbi limetanda juu huko, anasema hii ndio madhhabu na mtazamo wa Imam Ahmad, Mwenyezi Mungu amrehemu, miongoni yani almansusu alaihi, katika moja ya maelezo aliyatolea Imam Ahmad juu ya swala hilo. Wal aslu adamu alwujubi, anasema asli ni kutokuwa wajibu kufunga fi kalami al-Imam Ahmad, katika maneno ya Imam Ahmad. Wakala Sheikh aidan, Sheikh al-Islam amesema tena vile vile, saumu yaumi shakki taqaddumun li Ramadhana bi yawm, kufunga siku ambayo tayari shatiliwa mashaka, ambayo ndiyo 30 ya Shaabani, mtu akafunga ambayo ni siku inayotiliwa mashaka, taqaddumun li Ramadhana biyawmi, huko kunahesabika umeitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza akasema, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala kwa kufunga siku mbili kabla ya Ramadhani. Wakad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika Mtume wa Allah amekataza anhu hilo. Wa usulu sharia, na misingi ya sheria, adallu ala hadha alqawli minha ala ghairi, imefahamisha vizuri sana juu ya kauli hii kulikoni kauli nyingine. Fa innal mashkuka fi ujubihi, hakika kile kinachotiliwa mashaka katika uwajibu wake kwamba inafaa kufunga, la yajibu fi'luhu, si wajibu kulitenda hilo jambo, balil mustahabu tarkuhu, bali inayopendeza zaidi ni kuacha kufunga. Ndio tumeelewana mashekhe? Naam. Waqala sheikh, na amesema tena Sheikh al-Islam, law qila bijawazi al-amrayni wa istihbabi al-fitri lakana aula, lau kungesemwa kujuzu yote mambo mawili, wa istihbabi al-fitri, na kuwa inapendeza watu kula badala ya kufunga, lakana aula, ingelikuwa ni bora zaidi kulikoni mtu akasema leo 29 kesho bwana tunafunga. Yani kaa hisabu zako umezipiga katika mazingira hayo. Sawa. Qala fi al-furu'i, amesema muallif katika kitabu chake kinaitwa Al-Furu', lam ajid an Ahmad annahu sarraha bil ujub, sijapata mimi kutoka kwa Ahmad kauli yoyote kwamba yeye sarraha bil ujub, kwamba ameweka wazi wazi kwamba wajibu wa kufunga siku inayotolewa mashaka, wala amara bihi, wala Imamu Ahmad hakuamrisha. Fala tatawajjahu idafatuhu ilayhi, wala haijuzu kulielekeza hilo jambo kuliegemeza na kwa Imamu Ahmad kwamba amesema hiyo kauli. Wahtaja al-ashabu bihadithi Ibn Umar, na watu wameitolea hoja wale wahusika katika waitu wa Imamu Ahmad na wengineo kwa hadithi Ibn Umar, wa fi'luhu, na kufanya kwake au kutenda kwake, walaisa bidhahiri alwujub, wala halikuwa hilo limeweka wazi kwamba kuwa ni wajibu. Wa innama huwa ihtiyatun urida binahi, hakika hilo jambo ni jambo ambalo lililokuwa limeletwa yani kitahadhari, ambalo uridha, ambalo limewekwa wazi na kuelezewa binahi kwamba ni makatazo yaliyokatazwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhtara Sheikh Muhammad bin al-Wahhabi wa atba'uhu an-nahyu an siyami, na hiyo ndio kauli Sheikh Muhammad al-Wahhabi na wenzake kwamba na waliomfuata kwamba makatazo ya kufunga siku hiyo. Sawa. Tumalizie kauli ya mwisho kwa leo. Tumefika tamati kwa leo. Anasema qala Sheikh Abdurrahman bin Hasan, amesema Sheikh Abdurrahman bin Hasan, la shakka, hapana mashaka, anna almuhaqiqina min alulama, hakika wale muhaqiqina katika wanawachuoni, fi madhhabi Ahmad min alhanabila, katika madhhabu ya Imam Ahmad katika Hanabila, yani wafuasi wake, wa ghairihim, na wengineo, dhahabu ila annahu, wameliendea hilo ya kwamba la yajibu saumu, si wajibu kufunga ile siku inayotiliwa mashaka, bal yakrahu au bal yukrahu, bali siku hiyo itakuwa ni yenye kuwa ni makuruhu au yahrumu au ni haramu kufanya hivyo. Nadhani kwa leo panatosha, tutaendelea kesho kumalizia au tumalizie kauli ya mwisho, kwa sababu mada itakayofuata kesho ikhtilafu al-matali, sawa, ambayo ni kauli ipo chini hapo, kutofautiana mawio yale ikhtilafu al-matali, mwandamo ule wa mwezi, kwamba je, mwezi ukiandama sehemu nyingine ile hukumu yake na waenea wote au kila mtu lahu ru'yatu au kila mtu anakuona kwake. Kwa tumalizie hii kauli zilizobaki ili kesho tukianza tunaanza masala ya ambayo yapo katika hii dunia yanatatiza watu. Wakala Sheikh Latifu Abdul Latif ibn Abdurrahman wa ma'a man mana'a sawmahu, na katika miongoni mwa wale ambao pamoja waliokataza na kuzuia kufunga katika ile siku ambayo ina mashaka, min al-ahadithi sahiha, miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi annabawia za Mtume, allati taaddadat turkuha, ambazo njia zake zimekuja kwa wingi sana, ma la yadfauhu dafi, njia ambazo hakuna yoyote ambaye ataweza kupingana nazo, wala yuaridhuhu muaridun, wala hapingwi yule mwenye kuzipinga, ama wala hasitopingwa kauli hiyo na yule mwenye kuipinga, kwa maana hadithi zimekuja sahihi swarihi kuhusiana na masala haya ya kufunga siku ambayo inatiliwa mashaka. Wakala Sheikh Muhammad bin Ibrahim anasema la yajuzu saumu ya shak, haifai kufunga siku inayotiliwa mashaka. Lihadithi Ammar qala Tirmidhi al-amalu ala hadha inda ahli al-ilmi min as-sahabati wat-tabi'in, na hili ni katika miongoni mwa jambo lililofanyiwa kazi ama walilolitenda watu wa ilmu miongoni mwa masahaba na at-tabi'ina. Ashabuna fi wujubi siyami lailatu 30, na watu wetu ambao walipelekea uwajibu wa kufunga siku ya 30 min Shaaban, in hala duna maghibi alhilal ghayim, ikiwa kutakaa kabla ya kuchomoza kwa ule mwezi au kuandama kwa ule mwezi, ghaimun, mawingu, laisa au qatarun au vumbi au jibalun, au pengine kuna milima ile imezuia, wanahu dhalika, na mfano wa hayo, swamuhu, hao itakuwa wamefunga bihukmi dhanni ihtiyati, kwa hukumu tu ile ya dhana. Sawa, wamefunga kutumia nini? Dhana ile katika hukumu, kwa maana wamefanya kitu ambacho hakijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wametumia tu dhana kwa mujibu wa ya hukumu walioendea. Wal ihtiyatu laysa bilfi'li faqat, na tahadhari haiji katika kutenda peke yake, wa innama yakunu bitarki aidan, lakini pia tahadhari inakuja katika kuacha kitu. Mbona mtu unapelekea moja kwa moja kwamba dhana yako kwamba nifanye kitu, kwa nini isipelekee kwamba uache kitu? Kwa maana ihtiyati na maana yake al-ihtiraz min al-uqu'i fi amri al-manhi, ni mtu kujichunga na kujihifadhi kuingia katika jambo ima limekatazwa au limekuja sheria ya kwamba mtu uliwache kulifanya moja kwa moja. Falmuslim, basi Muislamu yahtatu li nafsihi bilittiba, anatakiwa ajizuilie ama afanye tahadhari ya yeye mwenyewe nafsi yake, bilittibai, kulifuatilia jambo fi'lan, kivitendo, au tarkan, au kuliwacha. Lianna alihtiyat alhaqiqi, kwani hakika mtu kujizuilia au kuchukua ile tahadhari ya hakika kabisa, huwa ittiba'u ma kana aqrabu ila shari, ni kufuata kitu ambacho kipo karibu zaidi kwa mujibu wa sheria. Sheria inasemaje? Si imetuambia kwamba tukua hatukuona tukamilishe siku 30, tufanye hivyo. Wakad takarrara dhikru hadha alkhilafu ma'a qablahu, na kwa hakika imerejea hii ama imekariri hii kutajwa hii khilafu ma'a ma qablahu, na yale maelezo aliyokuwa kabla yake. Walakinahu la yakhlu min ziyadatin faida, lakini pamoja na hivyo hayaepukani kutokana na ziada ya faida itakayokuwa tumeipata katika maelezo. Baada ya hapo, wakhtalafa alulamau fima idha ru'iya alhilalu bibaladin min albuldan fahal yajibu siyam. Hapa ndo tutaanza kesho. Tumeelewana? Leo tumemaliza ile siku ya shaka ama sio ya shaka, tumemaliza na tumepata mwelekeo wa moja kwa moja kwamba Mtume amekataza tusifunge siku ambayo inakuwa inatiliwa mashaka, tukamilishe 30 moja kwa moja. Baada ya hapo siku inayofuata tunasema tunafunga au tunafungua. Ama kesho insha Allah tutaanza masala haya yaliyotanda katika ulimwengu Kuhusiana na muandamo wa mwezi. Vipi hukumu ukiandama mji mwingine? Je, mji mwingine wao wanapaswa kufunga au hawapaswi kufunga? Hilo inshallah tubakie nalo, inshallah Mungu akituafikisha kesho, maanake Ramadhani ndio inakuja, mambo haya yatakuja kwa wingi sana. Wanawachuoni baada ya kuambia watu na Ramadhani waifunge vipi, wanawaingiza watu katika mizozo ambayo tayari kisheria imeshawekwa wazi namna ilivyo. Lakini yote na yote inshallah kesho tutaendelea na masala haya, Allah tuwafikishe tufike hiyo kesho ili tulielezee masala ama tueleze jambo hili, Allah atuwafikishe. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.